Mazee, welcome to the party mazee, au vibana?
Yeah, we here to party.
It's time to party. Alafu yente mambo kina mwanaume hivi.
Hichi ndo kiwanja namba moja kutoka kusini mwa Tanzania ambacho unaweza ukaenjoy, ukafeel the vibe, lakini ukarefresh, ukarelax. Akinaga stress, akinaga kelele, akinaga mboyoyo mingi sana. Ni kuimba, kucheza, kucheka na vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen kila siku za Ijumaa.
Yeah. Ulambela jikanga jahambi nangu na kusumila njangu na kusumila lembela nangu na kusumila lembela njangu na kusumila kusumina kusumina kwinga takusumina kwinga kusumina kusumina kwinga na wako mapenzi yenje kusumina kusumina kwinga na wako mapenzi yenjeja kusumina kwinga kusumina kwinga na wako mapenzi ye ugali wa mogo chinduli na mputila jangu na njime.
PG, unaona nini kwenye game ya Bongo Flava Mtwara Kusini pia?
Yep. Vijana wako vizuri sana, sema kuna vitu vidogo tu vinakuwa. Unajua kuteleza sio kuanguka. Vijana wanatakiwa kazi, vijana wanaimba sana. Kuzungumzia Mtwara ni moja kati ya mikoa ambayo inatoka wasanii wengi sana. Lakini kuna vitu ambavyo viko sawa. Mfano, wenzetu Morogoro wana wasanii zaidi ya 5 ambao ni mainstream. Si unaelewa vizuri?
Sure.
Tanga, tunazungumzia Arusha, Mwanza, Mbeya. Mtwara kuna wasanii wengi sana. Sema kuna vitu fulani tu yani natakiwa wadau ambao wanasikiliza walichukue hili. Tuache kufuatiliana vile kwamba sisi na duka la urembo. Yaani unajua Makonde anapenda vile ameenda kununua mahindi kilo shilingi 2000, anakuja kuuza 2500, kesho anaenda tena. Sasa tuweke hela kwenye muziki kwa sababu chochote kinaweza kikatokea.
Tulishindwaje mtu kama PG na aina ya kina PG, kina Nicolazo na nini kuonyesha njia kwamba bana mameneja kusini kuna wasanii, inabidi mweke chambi chambi kwetu sisi.
Tushawaambia sana. Unajua sisi tunafanyaga interview kila siku, tushawaambia sana. Wekeni mzigo vijana twende mjini. Kwa hiyo ukiona mpaka sasa PG yuko hapa, yani kuna namna ambavyo mwenyewe anakuwa anapambana tu kininja kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimewahi kurekodi story nyingi sana.
Harmonize anasemaje kuhusiana na kumpiga tafu mtu kama PG?
Sometimes tukikutana na Makonde tunaongea kishikaji tu kama tunavyokutana mimi na wewe bwana PG fresh.
Yeah.
Anaambia mzee. Lakini pia Mchopa anataka kuzungumza naye kitu. Akamwambia ujue kwenye management hizi kuna shida kidogo. Collabo, yani anasema yeye anavyozungumza mpaka msanii aupende wimbo wa mtu. Mfano kama nyimbo ya Ibra na Kinata.
Yeah.
Yani Ibra ndo alipenda ile nyimbo. Kwa hiyo alimwambia Kinata kwa sababu mara mwisho ile clip ilikuwa imetrend sana baada ya kutoka hapa ujue. Kwa hiyo Mchopa alituma nauli, si unasikia nauli si kila kitu, mchizi akala gari basi town, akanambia wewe dogo kashafika, kwa sababu mimi ndo nilimtumia namba Kinata ujue. Mchizi kashafika, tunaenda studio kama saa 3 hivi usiku. Kesho yake kanambia tunaenda location video, nini hiyo imetoka. Kwa mujibu wa Chopa anasema kwamba collab hizi za wasanii wakubwa mpaka mtu aipende nyimbo mwenyewe. Yaani ukimwambia tu bana ngoma hii fanya na mchizi si nini, anakuwa na mieushon. Yes.
Tushamsikilizisha ngoma kadhaa ambazo sisi tushafanya.
Baadhi amezisikia lakini sio zote kwa sababu mimi na full package. Nina nyimbo kama 600 hivi ujue. Yaani ambazo tukizitoa kwenye simu hapo tutasikiza mpaka kesho saa 4 asubuhi. Foka, Foka. KG's Music baby. Baba Iki. Me classic Voka champion. Hey, hey, hey. Mwanzo walisema ulisema siwezi kuishi na wewe. Miaka inakwenda inakatika, bado mimi niko na wewe. Yao maneno siyasikilize, yatakutia kiwewe. Wewe ndo wangu maibu wa shida na raha. Maneno maneno ni sumu baby. Hey, hey, wewe wapi tumetoka wawili tu, mimi na wewe twajua. Chanda na pete pasipo na wasi, kidole umetulia. Wewe we wangu milele, tufe tuzikane mimi na wewe. Maneno maneno ni sumu baby, acha wapige makelele. Oh, oh, oh. Ameniroga janiroga mimi ndo najua, acha tu nimpende. Ameniroga janiroga mimi ndo najua. Hey yeah, mama, ameniroga janiroga.
Mapenzi letu bigiji, muda utapita, lengwa tufiki, tunamaliza miaka wanashikwa baridi. Kwa aibu tumejisaka, tumejipata, tumejipata. Mimi na wewe na sina shaka.
Kila wakituona wananuna nuna tu, tuzidi kuwakomesha.
The Club.
So far so good. Tunatwanga na kupepeta. So sweet love tu, wala fake story. Minapagenda matandu tu, unanipa ya kupopoa, nami nikichoma nyasi tu, kwenye mechi sitokukomoa.
Eh. Hey. Si.
Hey. Nipo humu humu, mapenzi matamu kwa wengine sumu.
Eh.
Baby ni chum chum, niongezee uchizi kama vuta ndumu. Nitekibega Yeah. Konde Genius Rahim Kibega.
Eh.
Mwanzo walisema ulisema siwezi kuishi na wewe, miaka inakwenda inakatika, bado mimi niko na wewe. Yao maneno usiyasikilize, yatakutia kiwewe.
Eh.
Ndo wangu maibu wa shida na raha.
Okay, sawa jamani, tunacheka sawa.
Eh bana. Ahahaha.
Sitozungumza sana, maneno yangu yatakuwa mafupi kama mtu aliyekutana na mwenzake chooni. Unajua mtu ukifumaniana chooni hakunaga maneno mengi, utasikia hi, hi, ah, ah. Yaani maneno yake yanakuwa hayo mafupi, hakunaga mambo mengi sana.
Eh.
Lakini hakuna watu wanaoteseka kama wakina Momo wanatumia Tecno.
Eh. Mm.
Hao watu wanateseka sana. Unajua Tecno inaweza ikawa ina charge 99% lakini ikazima. Ja. Unachomeka headphone inaandika charge connected.
Yeah.
Inaendelea kupeleka. Lakini hakuna kitu huwa kinashangaza ni kama dereva boda boda na abiria wake wakiwa wanapiga story.
Mm.
Wale watu inafika wakati waga hawaelewani, ila wanacheka pamoja. Anayezungumza nyuma anaongea kingine, huyu anayemwambia mwingine naye anaongea kingine.
Mm.
Dereva anaweza kaendesha pikipiki imechomoka kweli.
Mm.
Anambia sawa, nyuma anamjibu mwenzake. Anambia mwanangu wale mweusi wa tamu.
Mm.
Anambia kweli mwanangu huyu mbunge mwaka huu atoboi. Sasa kumbe kwenye kichwa inarudi ile barabara sasa si mbovu huko, da huyu mbunge atoboi, mwingine ananiambia mademu weusi wa tamu, kwa waga haelewani.
Eh. Eh. Yeah.
Kila kanisa lina hawa mama walokole.
Mm.
Yaani yule yeye ndo anadetermine kwamba maombi yaishe au yaendelee. Mnaweza tu mkaa mnaomba sasa. Asante Mungu, mkajua sasa hapa wote sasa maombi yamefika mwisho.
Mm.
Lakini anaweza akalifufua ombi jingine mpaka mkashangaa. Asante Mungu na nchi yetu tunaiweka kwenye mikono yako. Hii ya nchi imetoka wapi? Lakini hawa watu waga wanajiongeza. Hawa mara nyingi huwa wanachelewa kwenye maombi. Unaweza kukuta watu wameshaanza maombi kitambo.
Mm.
Anaomba sasa unanyetia pa pa pa. Unafika kwenye maombi unabidi umuulize mwenzako mmefikia wapi?
Mm.
Kumbe unayemuuliza ndo kafika muda huo, unamwambia mwanangu mwenyewe sielewi, endelea tu utakapo. Endelea hapo hapo.
Mm.
Sasa yule mwamba anaendelea pale pale. Lakini sasa na hao mara nyingi huwa wanajiongeza kutegemeana na maombi anayoomba mwingine. Tunaomba kawaida tu.
Mm.
Asante Mungu, ninaomba unibariki mwaka huu nipate gari. Naomba Mungu nisaidie nipate nyumba nzuri, nipate mke mzuri. Sasa mwamba yeye anasikilizia kwa huyo hapo anajiongeza. Sasa Mungu nisaidie nipange kwenye ile nyumba ya kijana.
Hmm.
Lakini kwenye ile gari lake nipate lifti. Na huyo mke wake na huyo mtoto wake kama ni wa kike, basi Mungu nisaidie nifanyaje? Nimuoe. Yaani hiyo mood iwe siwepo, mimi nachekesha tu.
Mm.
Hata kama kuna msiba nini, nachekesha tu, wewe siwazi hivyo vitu.
Kuna mtu maarufu ambaye alisha kukucheka akasema wewe ni mkali.
Mtu maarufu.
Eh bana.
Yaani akasema nimekubali kazi yako, MC Pilipili.
Eh, ilikuwaje?
Ili kwa kipindi kile na kwenye mashindano Miss ni Miss na kielele kuna cheki natuma zile clip nini na nini unajua.
Mm. Mm.
Kwa kumtumia tumia kama ameikubali, amesema ni nzuri, ni uko fresh yani.
Sure. Baada ya hapo akasema wewe ni hela.
Ya.
Eh. Siku hizi comedy ni hela nyingi na watu wengi ambao washamaliza vyuo yani wanakosa cha kufanya mtaani, that's why wanaingia kwenye upande wa comedy. Ni kwamba comedy ni rahisi.
Yaani comedy sio rahisi. Sema kama mtu ameshajua ni kipaji chake, kwa rahisi kujichanganya na ameshaona hela. Unajua mara kwanza comedy ilikuwa inazaulika, afu watu wa comedy walikuwa wanachukuliwa kama wachimba chumvi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna kanguvu fulani hivi, unajua?
Yeah.
Ya.
Okay. Nani ambaye tunamchukulia kama role model?
Madevu.
Madevu.
Yeah.
Ah, yule jamaa Madevu yule. Ana nini? Ana kitu gani special?
Yule fundi anajua kubadilika, afu anajua kucheza na watu.
Mm.
Yeah.
Raha kara, giza mwanga, ooh, mi amor, yeah. Honey, I promise to
Hebu ngoja tuisikie kwenye beat yake tu tofauti. Hebu tuisikie hapa, tuisikie hapa. Hebu twende. Hii ni beat tupu hii.
On the track. Hold my hand, take a step na mimi. You are the person I've been waiting for all my life, all this time. Mungu anapanga, sisi twatimiza, siku ya ahadi imefika. Mungu anapanga, sisi twatimiza, siku ya leo. It's a dream come true. Nafungua ukurasa, mimi na wewe. Ela, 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 ela. Ela, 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 ela. Honey, I promise to stay with you forever.
Yeah.
And I promise to love you, baby. Yeah.
Yeah.
Kwenye shida na raha, raha kara, agiza mwanga, oh, mi amor, yeah. Honey, I promise to love you forever and ever, forever.
Yeah. Bana, bana. Hatari.
Ukipata nafasi unafanya kweli eti.
Yeah, ukipata nafasi unafanya kweli. Na ukipata nafasi ya kumsikiliza mtu msikilize kweli. Nimepata nafasi ya kukusikiliza, acha nikusikilize kweli yani. Ovi bana.
Nashukuru.
Umetendea haki kile ambacho tulikuwa tunakitaka.
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru sana.
Yeah. Hivi wallet yangu iko wapi yani? Hata sijui iko wapi yani.
Umesahau.
Nilikuwa nimesahau nyumbani wakati natoka.
Au itakuwa iko news.
Tafsiri yake yani haina test moja. Maana hata kuja kusikiliza kama hapo. Alafu sikiza na mwishoni hapo.
Kwa kweli.
No, ta, ta, na. Yani that's my favorite part. Napenda sehemu ya mwisho kuliko ya kwanza.
Hapo. Mwishoni alifanya nani?
Hata sijajua sijui ni nani.
Ah, okay. Wewe ulijua kutashamalizika tu eh.
Kwa shamalizika tu nika bwana hapo tu nani ameweka mikono yake jana fulani alikuwa anaichezea yani hivyo.
Kideo lini?
Kideo ndo tunapambana sasa. Tunapambana.
Mfanye makarate nini ili tupate kideo eh.
Na tunapambana.
Kideo kile kideo fulani hivi.
Soon, lakini soon.
Yeah.
Ah, ngoma kali, ngoma ya kinyama sana sana.
Eh. Ina udambu udambu hivi.
Nilikuwa nafikiria video.
Eh. Wewe ni director pia.
Ndio.
Tunafanyaje?
Ah, tutaongea naye, si yupo eh.
Eh. Kuna director hapa tumkutanisha naye. Eh bana. Tutafanya jambo makarate nini location unyade fulani. Kim Daddy.
Ndio.
Napenda unavyopiga picha.
Shukrani sana.
Yeah, yani
Mimi yani picha naiwekea umanani tokea navyoipiga. Yani navyoipiga pale lazima ni concentrate. Kwa hiyo navyoipiga, navyokuja kuedit lazima nitulie.
Yeah.
Ndio.
Ndio maana na picha inatoka picha kweli yani.
Ndio.
Okay, nani alianza kukuinspire?
Ah, my dad, babangu alisema.
Ah, yeye ni mpiga picha.
Ndio.
Mpaka leo.
Mpaka leo anapiga.
Ah. Yani ilikuwaje yani mpaka ulimwambia by dad I want to be like you ama yani uliamua tu yani.
Ah, yani mimi nimeanza kuchezea kamera niko mdogo. Yani tokea niko mdogo zile old films zile. Kamera zile unaweka mkanda. Mimi mzee alininunulia tokea kitambo kwa hiyo yani nimechezea zile kamera mtaani, watu huyu ananunua mkanda, mimi napiga picha, nampa mzee, mzee ananisafishia.
Ah, huyo.
Kwa hiyo mimi nikifika mtaani na wagea washikaji nini hivyo.
Eh.
Kwa hiyo nilianza kupiga picha niko kitambo sana.
Kwa hiyo mzee alituinspire.
Ndio.
Sasa hivi anasemaje akiona unapiga picha unapost na nini anasema nini?
Nikubali kinoma, lazima nikiposti picha iangalie. Ananiambia nimeiona picha fulani nzuri wewe. Na mimi kuna picha nimeipiga umeiona, ananitumia.
Eh. Una tofauti gani na wapiga picha wengi wa Mtwara na nje pia ya Mtwara?
Kwa Kwa wapiga picha Mtwara sijawafuatilia sana, ila kwa mimi ninavyosema yani mimi picha sipigi picha kama picha tu. Yani ninavyopiga picha yani kwanza na appreciate picha ninayoipiga. Kwanza mteja mwenyewe nitakavyomuona nini the way alivyo, akiithamini picha yani yeye mwenyewe na mimi ndampiga picha kali. Kwa sababu napenda mtu ambaye yani nikimpiga picha yeye mwenyewe anajua anachokitaka. Anakuja amejiandaa, amevaa fresh, ananiambia, ananicheki kabisa, nataka tufanye kitu fulani. Ukinipanga mwenyewe lazima nikupige picha nzuri.
Sabrina wewe hapo anataka picha kali yani. Hebu fanya imagination afu mwambie picha ya aina gani.
Nikiangalia cha kwanza naweza nikampiga picha yupo counter bar, kuna vinywaji kwa pale nyuma, afu ana pose fulani hivi. Ujue napenda nikiwa field ndio naona idea inakuwa zaidi yani.
Niliona picha fulani hivi Ghafla bin Vu mwanetu yule.
Nimefanya naye project, nimefanya naye video kama mbili ziko YouTube.
Ilikuwaje?
Kuna picha moja nilipiga ya wanajeshi, nikamtag nikaandika zamani Julai. Akazikubali zile picha zile, akanicheki Instagram. Oya, kuna kitu mwanangu, tufanye kitu. Tukafanya video ya kwanza inaitwa Koti na Buti. Tukafanya baada ya Koti na Buti tukaja tukapiga Block za Udongo.
Okay.
Ndio.
Sawa, Ghafla bin Vu ana albamu yake.
Ndio.
Katika hiyo album ndo tumefanya ngoma mbili eh?
Tumefanya ngoma mbili.
Una bahati kiasi gani mzee?
Mimi mwenyewe nime feel proud kwa sababu kwanza baada ya kumcheki vile nikamcheki kwanza mzee wangu, nikamwambia mzee, kuna msanii amenicheki afu msanii mwenyewe mkubwa.
Mkubwa eh.
Kuna ngoma nataka nifanye inakuwaje? Akaniambia ume make big step vizuri, sasa tuliza akili yako, fanya kitu kizuri kwa sababu huyo ni msanii mkubwa. Ukifanya kitu kizuri lazima kuna wengine wataona.
Yeah.
Wakiona naye watakucheki ufanye kitu kingine.
Iliongeza nini kwenye career yako eh?
Cha kwanza nimemshuti msanii mkubwa. Cha pili baada ya kufanya ile video nikapokea simu kwa wengine wananicheki, wewe mwanangu mimi mshikaji wake ghafla amenipa namba ghafla, nikimuuliza ghafla, sijampa wewe. Wanaimba singeli, wanaimba bongo flava, wananicheki, wewe anataka tufanye kazi. Imeniongezea na mimi naye.
Okay.
Natafuta pisi, natafuta pisi, natafuta pisi ili mradi nipende, mimi naisaka pisi. Natafuta pisi, natafuta pisi, natafuta pisi ili mradi nipende, mimi naisaka pisi. Taji piskali ili mradi yaishi Mtwara, awe na upe wasili kalivyoumbwa Hidaya. Siwe kama Bahati, yule ni muuni sana, kitokea nimemchiti mageto tutachinjana. Nataji pisi matata kimodo kama Sabina, nipe moyo wangu atunze, maana yeye ni mtunza zina. Nikitaji ustaa basi nitoke na gigi, ampige chini nuu kisha adeti na mimi. Nataka fetileza suko mzee wa bushibushi, kaja misha rukani mageto makuchikuchi. Memisi kuwa baba nitoke na epo queen kikua yule kichanga hivi atende labda nimpende switi.
Nitoke na Apple Queen ya kikuu ile kichanga, vipi ataniheshimu mimi? Atahisi na mimi ngoma zangu atapromoti na zitenda kama nini? Wewe mimi ni mshamba wewe.
Ndugu wangu unapendwa. Unapendwa na msanii. Bwana.
Yeah.
Yani sina hata cha kusema kwa kweli. I say.
Haijawahi kutokea ngoma kali Mtwara yenye yani huyu jamaa alisema
Hapo hapo makofi tena.
Yeah, man. Jamani.
idea ilikuwaje?
Hii idea hii ngoma ile siku Maarifa kati ya beat ngoma yake ya nani na simshirikishi mtu.
Nimshirikishi.
Amekaa siku mbili akapandisha beat. Alafu akahitaji challenge za ile beat. Sawa. Mi sikuishtukia ila tu nilipigiwa simu na mshikaji ni mwanae sana na Maarifa, akanielekeza, oya ndugu yangu afanya hivi hivi mpaka hivi. Mimi nikasema fresh, ngoja nisikilize. Nimeenda kusikiliza beat, nimesikiliza afu sasa ile siku ambayo nimeisikiliza ni kwamba nimetoka HFM kwenye interview na tulikuwa na Sabrina pia ile siku. Nafikiri alikuwa anasema kesho yake kuna mkutano sijui kiongozi gani vile anafika, lakini pia alikuwepo City. Nimefikiria afu isitoshe mimi niko single unajua. Nao wote sijasikia kama wana mtu.
Ye bana.
Kasema huyu jamaa si amshirikishi mtu. Kwa nini mimi nisitafute peace kupitia beat yake? Iko hivyo yani mimi nikaona fresh kwa sababu mimi pia niko single na uwezo wa kutafuta peace.
Hii ngoma kwa mara ya kwanza inasikika mjengoni au?
Ni kwa mara ya kwanza inasikika. Yaani hiyo hapo ingekuwa kama ni kovu ambalo umezaliwa nalo tungesema hicho kizalio hicho. Hapa ndo tunaifungua mpya utete.
Kwa mara ya kwanza.